Nazidi na hawa watu mbona kama wanaendelea.
Mhm.
Lakini nilivyoona ile mzee kama ni mtu ambaye ana msaada mkubwa, mimi nikajua nikimweleza jambo langu ataweza kunisaidia kwa haraka.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikamwambia kama hivyo nataka kuonana na wewe.
Mm.
Akaniambia mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuonana na wewe lakini usije. Mimi nitakuja Dar es Salaam. Wewe niandalie sehemu nzuri ya kulala, vyakula ninavyovipenda.
Mm.
Akawa yani anaongea ile masiala masiala.
Mm.
Umeona, na mimi mwenyewe nimekukumbuka, nikija huko ndo tutapata muda wa kuongea hilo swala lako.
Ah, Akawa amegairisha tena kukutana Zanzibar.
Kaambia basi. Eh, yaani alikuwa amesema tukutane Zanzibar, Zanzibar ndio.
Mm. Ah.
Umeona?
Mm.
Basi mi nikasema afadhali mi nikaa nimekaa na Aziza sasa namuelezea.
Mm.
Namwambia Aziza, hivi vitu ndugu yangu haviishi leo wala kesho.
Mm.
Nikamwambia na wewe mwenyewe hapo ulikuwa hautoi hizi kafara kwa sababu ulikuwa huna mtu wa kumtoa.
Mm.
Sasa na ulipokuja kujibebea mimba ya mambo yatakurudia, utakuja kuniambia. Nikawa namhadisia sasa nani? Aziza. Nikamwambia umeona mimi nimejifungua watoto wangapi, lakini mpaka sasa hivi sina kitu chochote, na mtoto mwenyewe aliokuwa huko hospitalini siku zinaenda, lakini sio kupona leo wala kesho. Bili tu zinakata, mtoto ana yani kama sijui yamebaki mapigo ya moyo tu, vitu vingine vyote pale havipo.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Aziza akawa ananiambia sasa tafanyaje, kwa sababu mimi hapa yenyewe mjamzito na natamani mimi maisha ya kuwa mama, niwe na mwanangu, ile familia yangu inakuwaje? Nikamwambiaje, huyo mzee akija sasa na wewe uongee masuala yako, ili sisi tujue tunajinasua vipi, kwa sababu haiwezekani ndani ya mwaka mmoja watoto wanne wamepotea mazingira ya kutatanisha, kaka yangu kapotea na bado mwaka huo huo hata hujaisha, hata sijafika mwezi wa 12 tena wanataka nimpe yule mwanaume ambao nilozaa nao. Ukijaribu kuangalia hapo nyuma, mimi nilishamtoa mama, kumbuka, nishamtoa mwanaume ambaye nilikuwepo naye mimi.
Mm. Mm.
Maanake muda sio mrefu mimi nitakuwepo na hela, lakini sina ndugu, sina rafiki, wala sina yoyote kwenye maisha yangu.
Mhm.
Ushamfahamu eh?
Ndio.
Basi kila kitu mimi nikawa namuelezea Aziza na nataka mtu wa kunishawishi kwamba tufanyeje ili tuondokane nao.
Ulishachoka.
Mhm.
Mm.
Unajua hata kama uvumilivu, kuna vitu ukivivumilia sana, mwisho wa siku naanza kuona hapa mimi nitakuja kuishia niko peke yangu, sio ndugu, sio marafiki, wote nitakuwa nishawamaliza, nitakuja kujikuta niko peke yangu.
Mm.
Na kama una utajiri ambao huna mtu yoyote ambaye anafaidika nao, mtu wako wa karibu, ndio tena huo sio utajiri,
Na Hapo hakuna furaha.
hakuna tena furaha.
Mm.
Basi kweli nikawa nasikia, alafu kumbuka kule alinichagulia mtu wa kumtoa, alinichagulia,
Mm. Mm.
umeona? Na mtu mwenyewe alonichagulia amenipa kabisa tahadhari itakuwa ni ngumu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo aidha wewe aidha yeye,
Mhm.
ushamfahamu eh?
Mhm.
Basi tukawa tupo na Aziza tunapiga stori, tufanyeje?
Mm.
Huku tunasubiria zile siku zifike, yule mzee wa Komoro afanyeje, aje.
Mm.
Mimi nikawa nimebuki hoteli nzuri Zanzibar, ambayo nahisi ina hadhi ya kumlaza kama nilivyokuambia, kwake penyewe alipokuwa anakaa ni pazuri.
Yuko vizuri mzee.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo nikajaribu kuangalia angalia sehemu nzuri ambayo angeweza kufanyaje kupumzika.
Mhm.
Muda huo wote ambao tunamsubiria, mimi naendelea na majukumu yangu kama kawaida, lakini jukumu kubwa ni hospitali kule kwa mtoto.
Mm.
Ushanielewa eh?
Mm.
Mhm. Najaribu kufanya namna ili hata kama inawezekana yule mtoto kupelekwa nje, labda kama anaweza akatibiwa nje akapona, ili mimi nifanye utaratibu huo, mwanangu afanyeje, aponye.
Mm. Mhm.
Umeona?
Ndio.
Basi tukawa tupo zetu nyumbani, lakini pale nyumbani kipindi kile mimi nikawa nakaa na ule msichana wangu wa kike. Sasa ule msichana wangu nilozana ambaye nilikuwa namlea mtoto yule mwanaume, na kipindi hicho alikuwa maliza mitihani ya form 6.
Mm. Mhm.
Shaelewa?
Mm.
Tukaa tupo pale, si ndo wanakuwa wanasikilizia wengine, si wanachukuliwa wanapelekwa jeshini, sijui nini.
Mm.
Basi akawa ameenda huko jeshini, mimi nikawa nipo nyumbani pale, nipo na msichana wakati na watu wengine muda huo wote.
Mm. Mm.
Pia Aziza ilipokuwa kwa sababu ana ile uoga kwamba hajawahi kufanyaje kupata mtoto na ni mjamzito, kwa hiyo ana ile hofu ya kutamani kukaa na mtu ambaye kidogo anaibia.
Mm.
Kwa tukawa tupo na Aziza. Basi ikafika siku ya siku ule mzee akawa amefanyaje? Ameanza safari na mimi kabla nitoke na Aziza twende Zanzibar.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Ili tumpokee tuongee mambo yetu.
Mm.
Kweli tukampokea pale, mimi naye tukawa tumechukua room moja, Aziza amechukua room nyingine, lakini yani chumba chake peke yake.
Mm.
Na huyo mzee hatujamwambia habari za Aziza wala nini, yani ni kwamba tungekuja kumchomekea habari kwamba mimi na changamoto hii hii, hii, lakini pia rafiki yangu ana changamoto hii hii, ili aweze kutufanyaje, kutusaidia.
Mm.
Siku ya kwanza mzee alipofika hatukuwa na mambo mengi wala hatukuongelea, tulifurahi, tukatoka, tukala vizuri,
Mm. Mhm.
tukaburudika, tukafanya mambo yetu yale ambayo alikuwa kashanifundisha kule.
Mm. Kwa kuwa mzoefu sasa.
Sasa kwa mzoefu tena sana, na ilikuwa ni vigumu kweli kupata mtu, kwa sababu nilikuwa naogopa sinafahamika.
Mm. Mm.
Mtu asije akanipiga picha, mambo akaja akawa yameharibika.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na hiyo hofu, japokuwa sasa alikuwa ananiambia "Ah, nitakutafutia mtu hivi na vile, utampata mtu, kimepanda kimeshuka."
Mm.
Lakini mimi nikawa kile kitu sifanyeje, sikitaki.
Mm.
Kwa hiyo mzee alipofika ile siku ya kwanza tukapata burudani, tukajiashuashua pale, tukapumzika.
Mm.
Kesho yake akaniambia, ehe, ulikuwa unaniambiaje?
Mhm.
Nikamwambia kama nilivyokuja juzi na swala matatizo hapa, ishatokea tena tatizo lingine jipya.
Mm. Mhm.
Akaniambia tatizo gani? Nikamwambia tena kule nimeenda, wanataka nimtoe tena ule mwanaume ambaye nimezaa naye. Sasa ni kipindi cha mwaka mmoja. Akaniambia kipindi cha mwaka mmoja wewe kimekutokea nini? Nikamwambia kipindi cha mwaka mmoja nimepoteza wanangu wanne, nimepoteza na kakaangu mmoja.
Mm. Mm.
Umeona, hiki ni kipindi cha mwaka mmoja, wote hivi ikatokea miaka miwili mitatu, hii hali inaendelea, mi nitakuwa sina ndugu, nitakuwa sina yoyote.
Mhm.
Shamfahamu eh?
Ndiyo.
Na kama sasa hivi hela nishakuwepo nayo, nimefungua moyo South Africa, inafanya kazi vizuri.
Mm.
Mimi nataka hivi vitu niachane navyo sasa hivi, kwa sababu mwisho wa siku watu wote walionizunguka mimi, kuanzia ndugu, jamaa na marafiki, watapotea.
Mm.
Nitakuja kujikuta kwenye maisha yangu nimebaki mwenyewe. Akaniambia na Aziza naye anataka kufanyaje? Anataka kutoka kwa sababu pale ana mtoto na yeye hayuko tayari kufanyaje kumpoteza.
Mhm.
Kujaribu kuangalia Aziza, umri ulikuwa ushaenda kiasi kwamba ule mtoto ndo angeweza akawa ndo mtoto wake wa kwanza na wa mwisho.
Mm. Mhm.
Ushamfahamu, yaani miaka ilikuwepo ishaenda tena.
Anatamani kuwa na familia.
Ehe, ametamani kuwa na familia na umri sasa wa kumzaa unaanza kumtupa mkono. Alikuwa na miaka tayari kama 42.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo muda wa kuja kuzaa mtoto alafu aje atolewe na muda ushamchelewa tena akawa hana.
Mhm.
Ushaona hapo swala lilivyokuwepo linaanza kwa sio zuri.
Mhm.
Basi yule mzee akasema, ah, kwa mnataka kuondoka? Tukaambia tunataka kuondoka.
Mm.
Akatuambia kuna sehemu nitafanyaje, nitawapeleka.
Mm. Mm.
Nikatukamwambia huku huku Zanzibar au Komoro. Akasema hapana, Komoro kuna sehemu nitawapeleka, mtafanyiwa kila kitu, mtaweza kuondokana na hivyo vitu, hakuna kitakachowapata wala matatizo wala nini.
Mm. Mhm.
Nikamwambia kweli, akaniambia kweli, mimi nitakusaidia.
Mhm.
Ushaelewa eh?
Mm.
Ah, nikamwambia tunaondoka lini? Akasema mi nikimaliza mapumziko yangu hapa Zanzibar, muda naondoka, wewe utaniambia kama upo tayari tuondoke, kama haupo tayari utakuja siku ambayo wewe unahisi uko tayari, mie tena sawa.
Mhm.
Shanielewa eh?
Mhm.
Unanisikia?
Ndiyo, ndiyo.
Ehe. Basi kweli tukawa tumeenjoy pale, tupo Zanzibar, tumeenjoy, tumefanya hiki, tumefanya kile. Alikaa kama siku 4.
Mm.
Akasema sasa anaondoka, lakini mimi jinsi nilivyokuwa na haraka na lile swala, mimi nilikuwa sitaki eti masuala ya kuniambia yeye aondoke afu mimi nije nijipange tena. Nilikuwa tena sitaki hayo mambo ya kusubiria subiria. Mimi nataka jambo yaani mimi naona jambo langu mimi nataka lifanyike, liishe, niendelee na mambo mengine.
Yaani unaona muda umefika.
Habari za kwamba oh, sijui niko bize, wewe ondoka kwanza, alafu mimi nitakuja nyuma, nikawa sitaki. Nikamwambia mguu wako mguu wangu.
Mm.
Tunaondoka wote siku unaondoka. Akasema haina shida, twende. Kweli mimi nikawa nafanya maandalizi na sasa akafanya maandalizi kila kitu, alafu gharama akawa amegharamikia yeye kwa sababu ya ukubwa wake na ambavyo ni mtu ana hela. Yeye airport akifika hana haja kukata tiketi, sijui kulipa, sijui kufanyaje, unakuta kila kitu kashaandaliwa.